Tunaenda kuimba wimbo wa kukaribisha neno. Tenzi. Nataka 92 kwa ajili ya kukaribisha neno. Tuwe tayari. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Piga makofi. Zaidi, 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 zaidi nifahamu ye, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, we. Zaidi nimfahamu ye, nijue, nijue pendo la wokovu wake kamili. Nataka, nataka nione Yesu na nizidi kusikia, oh, anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi, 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 oh, zaidi nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka, nataka nifahamu na nizidi kupambanua hiyo mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, oh, zaidi nimfahamu ye, oh, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake. Kapiga makofi pastor. Zaidi, zaidi, weka, angalia. Oh, zaidi nimfahamu ye, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tupandishe bendera yetu hii ya taifa kimbinguni, neno Biblia Takatifu. Ngoja nichukue karatasi yangu hapa, maandalizi. Okay. Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Torati sura ya 7 Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tunasoma sura ya 7 mstari wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao. Unasikia vizuri? Usifanye agano nao wala kuwahurumia. Tunasikia vizuri? Wala kuwahurumia, wala usiowane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Amen. Tunaenda Hesabu 25. Kumbukumbu la Torati hiyo. Tunasoma Hesabu 25 sura ya kwanza pale. Grade nitakuchapa. Wewe usikie. Wewe. Biblia inasema hivi: Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Ngoja nirudilie hapa 5. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Amen. Tunaomba. Yesu Kristo, wewe yule jana leo na hata milele. Ulivyofanya kipindi cha Musa, ndivyo ulivyofanya kipindi cha Paulo na hata leo. Ni wewe Mungu ambao hujabadilika. Tumesoma neno lako, tumeunganisha herufi kwa ajili ya shule, lakini uhai ni unatoka kwako. Bariki na Yesu Kristo masikio atakayokwenda kusikia, wewe ukanene kupitia mjumbe.
Maana tayari sauti yako imeshanena. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kuomba hivyo. Amen. Nawasalimia na kukaribisha tena katika jioni ya leo mu jina la Yesu Kristo. Tunashukuru tena baba yetu kutupa hii nafasi ya siku ya leo kwa ajili ya kumega mkate wa uzima, neno la wakati. Leo tuna ujumbe ambao tunaenda sikia, ni ujumbe wa ndoa na talaka. Sous-titre tunaenda chukua mule ni kwa vyovyote vile, kama nabii alivyokwenda kusema, bila sababu yoyote. Bwana tusaidie sana. Nabii ndo alikwenda kusema hivyo, bila sababu yoyote. Ya nini? Ngoja kwanza nifungue hapa, nataka nichukue makapeni. Na hizi zimeshaanza isha. Bila sababu hakuna sababu yoyote ya Mkristo kuoa mpagani. Ndio yenye ambayo tunaenda kusoma ama kujifunza jioni ya leo, kwa sababu vyote ni neno, vinasaidia mafundisho. Ile somo ya baragumu tutaenda nayo polepole, hatuna shida. Ndoa na talaka, tuko mundoa kwa sababu vyote ni vya ndoa. Ndoa na talaka tumesoma Torati, Kumbukumbu la Torati 7:1-5, Hesabu 25:1-5. Kwa hiyo niweke Mwanzo, ina tutakuja kuiona Mwanzo 15:1-21. Narudilia hapa 25 inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini. Unasikia huko eh? Wana wa Israeli wakati walipofika hii sehemu ambayo inaitwa Shitimu, walianza kufanya nini? Kuzini. Tunasikia vizuri? Israeli hiyo wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Tuko tunaelewa vizuri? Hawa wa Moabu ni watoto ambao walitokana na kuzaliwa kwa watoto kwa Lutu na binti zake. Wakati walipotoka Sodoma, wakati wale malaika walivyoenda kufanya nini? Kuunguza Sodoma na Gomora. Ule mke wake walipewa masharti kwamba wakitoka pale wasiangalie nyuma. Yeye akaangalia nyuma, akabakia, akageuka nini? Kimlima cha nini? Cha chumvi. Hadi leo kinakuwa, tulionaka kwa video hapa, batu wanaendaga kuviona. Biko ni ya kweli. Nabii alisema hata leo iko ile mlima. Ndio nabii ndo alisema hivyo. Hadi leo ukisoma ule ujumbe wa Le Memorial, vikumbusho, nabii anaisema. Sasa Moabu walitokana na wale mabinti wa Lutu ambao walitoka Sodoma na Gomora, baada ya kuona kwamba watu wameangamia kule, wakaona kwamba wao wamebakia mabinti na hakuna mwanaume ambaye atakayewaoa. Nasikia vizuri? Ndo wale mabinti wakafanyaje? Wakashauriana bo wawili, mkubwa na mdogo, wafanye nini? Wamleweshe baba yao ili kama wapate uzao kutoka kwa nani? Kwa yeye baba yao. Sasa wakafanya hivyo, yeye akalewa. Unasikia? Wakamlewesha, ndipo sasa yeye Lutu akazaa na binti zake, ndio kukatokea watoto wa nani? Wa Moabu. Na yule Lutu alikuwa ni mtoto, alikuwa mtoto wa dada yake ya nani? Ya Ibrahimu. Yaani Ibrahimu alikuwa mjomba wake wa nani? Wa Lutu.
Tunasikia vizuri? Pili wa damu moja. Yaani Lutu alikuwa mwipwa wa nani? Wa Ibrahimu. Sawa? Si wa ndugu wao. Lakini Israeli, Mungu anasema hapa walifanya nini makosa? Kwenda kuzini na wanani? Na Wamoabu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Unaona kisi walialikwa, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Amen. Nasikia? Tumetoka kusikia hapa kwenye Kumbukumbu la Torati pia nayo ilisema hivi 7. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori, Mkanaani, Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao. Au mataifa 7 ambao walikuwa na nguvu kuliko Israeli. Mungu akawa anaambia Musa kwamba hao watu wako wanavyokwenda kule ili kwa waingie kwenye nchi ya ahadi, watakutana na hizi taifa 7 na zina nguvu kuwazidi. Lakini sasa kitu ambacho mtakachokifanya, msifanye nini? Usifanye agano nao, wasichangamane. Unasikia vizuri? Wasichangamane nao wala kuwahurumia, ni maadui. Unasikia Mungu alivyowaambia Musa, wala kuwahurumia, wala msioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume. Tunasikia vizuri? Yeyote ambaye alikuwa na binti mule Muisraeli asingempatia ule binti wake mwanamume mwingine wa ambaye iko kinyume na nani? Na Israeli. Tunasikia vizuri? Hii ni ABC ya message, lakini leo iko naangusha watu mingi. Tunairudilia. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate. Huko unasikia huko eh? Kumkengeusha yani kumpotosha. Efe ya yule mtoto wako mwanamke akienda olewa na nani? Na mwanaume, au kijana wako mwanaume akienda oa mwanamke wa taifa nyingine, atakengeuka, atapotoshwa, ili kwamba asijue njia za nani? Za Mungu. Tunasikia vizuri? Hii kwanza ni Biblia, Agano la Kale. Kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Amen. 6 inasema hivi: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Tunasikia? Bila kukawia, some nabii, tuingie kwa baba yetu atuambie sasa. Siyasoma utasikia mambo leo. Siyasoma Mwanzo 15. Leo tunajifunza, je, ndugu ambaye anaamini ujumbe aweza kuoa mpagani? Kwa maneno mengine, aweza kuoa dada au mwanamke binti ambaye si mwamini wa ujumbe? Sawa? Tunajua hiyo ishafundishwa sana, lakini tutajifunza tena hiyo. Tunasoma ujumbe wa tarehe 27 mwezi wa 12 64, le 27/12. 27/12. Au ngoja hiyo tutaisoma baadaye. Ngoja tusome huu ujumbe wa Mungu wa wakati huu mwovu, tarehe 1 mwezi wa 8 65. Dogo, angalia huko, sitaki michezo. Tarehe 1 mwezi wa 8. Hizi ziko mbili, kwa ambayo ilihubiriwa asubuhi, nyingine jioni. Hii ni ya asubuhi, Mungu wa wakati huu muovu, aya ya 118. Peleka kwa vyako, toa pale ile simu unatuwekea kelele. Peleka kule. Nabii anasema hivi, saa ziko naenda haraka sana. Nabii anasema 118. Na tena nilisahau kusoma hii, tutasoma hata siku nyingine ya Mwanzo 6. Nabii anasema angalia, 118, wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu, si binti za Mungu, binti za wanadamu, ya kwamba walikuwa wazuri, na ikawafanya wana wa Mungu kuanguka katika upotovu, na wakawachukua wanawake wa aina hiyo na kuwaoa. Na jambo hilo likasababisha wakati wa ukahaba, kama tu ilivyo siku hizi, kama ilivyokuwa Sodoma, kama ilivyobashiriwa itakuwa siku hizi. Unasikia vizuri? Hiyo wakati wanaume na wanawake wa siku hizi wanabadilishana wake. Kama hawamtaki mke huyu, wao wanaenda huko Reno, Nevada na kuoa na ama kupatia talaka.
Huyo na kuoa tena katika dakika 15. Nao wanawake ni warembo sana, hata karibu ni vigumu kujizuia kwao. Unasikia? Nabii hapa alikuwa anaongelea gisi hapa juu 117, namna gani urembo gisi unatengeneza shetani, gisi amerembesha wanawake leo. Urembo siku kwa siku unazidi kuongezeka kwa wanawake kwa malengo ya kufanya nini? Ya kupotosha wanani? Watoto wa Mungu. Nabii anasema, akatoa mfano hapa Marekani, ukienda Nevada kule, sawa kule, yani wanaoa kiolela, ndani ya dakika 15 tu talaka imeandikwa, anaenda sehemu nyingine anaoa wengine. Tunasikia vizuri? Kama ilivyokuwa siku gani? Siku ile ya Sodoma, kwa sababu na leo tuko na ahadi ya Luka 17, yale yale mambo ambayo yaliyofanyika wapi? Sodoma na Gomora, na leo tena yatafanyika. Nabii anasema nao wanawake ni warembo sana, hata karibu ni vigumu kujizuia kwao. Unasikia? Na ni kitu gani? Ibilisi. Mnamuona shetani akiwa angali katika urembo? Angalieni. Nasikia huko ni nani? Ni shetani akifanya jambo hili. Tunarudilia, tunakumbushana kwamba nabii anaendelea kupigilia misumari kuoa wapagani, kutaliki haiko neno. Tunasikia? Twende. Nabii anaendelea. Angalieni, wao hawakusamehewa hiyo dhambi. Wanani hawakusamehewa? Eh? Mungu hakuwasamea hiyo dhambi ya kuenda kuwaoa. Hapa nabii anataka kuonyesha jinsi Mungu alivyowapiga wapi Israeli tangu zamani, mwa Agano la Kale. Ndio hizi andiko ambazo tumetoka kuzisoma sasa hivi. Mungu hakuwasamehe ile dhambi ya kufanya nini? Ya kuenda kuoa wanani? Wapagani, mataifa mengine tofauti na Israeli. Labda mtu anasema hapana, hivi hivyo vilikuwa vya zamani, leo ni vile mtu atakavyotaka, anavyoongozwa, anaweza akaoa mwanamke yeyote. Hata ukiwa Mkristo utaoa Muislamu, dini haiwezi ikafanya chochote. Hapana, tunasikia vizuri, dini iko na maana, na ndio maana unakuta leo wachungaji ambao wajui neno, sirtua wa madhehebu na manabii wengine kama hao ambao wameinuka inuka Tanzania wa uongo, wanasema Mkristo na Muislamu kuoana haina shida, kinachounganisha sio dini, ni upendo. Hiyo ni uongo. Biblia ituambia kwamba nyinyi ni taifa takatifu, hamwezi mkajichanganya na mataifa mengine. Ndio ilisema hesabu hii. Nabii anasema angalieni, wao hawakusamehewa hiyo dhambi. Wakati huo urembo wa kisayansi ndio wakati ule ule mwovu ambao Mungu aliuangamiza akauondoa juu ya uso wa dunia. Wakati huo wa urembo wa kisayansi, Yesu alisema itakuwa hivyo tena kabla tu ya kuja kwa mwana wa Adamu. Hiyo ni kweli? Angalie, Yesu alisema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati hao wote walipojaribu kuoa, unasikia huko sasa? Angalia, wana wa Mungu waliwaoa binti warembo wa wanadamu, wala Mungu kamwe hakuwasamehe jambo hilo. Wana wa Mungu wakaenda oa binti za wanani? Za wanadamu. Mwanzo sura ya 6. Tunasikia vizuri? Uzao wa Mungu ukaenda dumbukia munini? Muzambi. Tuko naelewa vizuri? Hata kama ulizaliwa muujumbe, ulizaliwa muneno, Ukienda anguka muswala ya kuenda kuoa mpagani, wewe hauna msamaha. Hawakukuwa wana wa Mungu, walikuwa linye ya nani? Ya Adamu. Tuko tunasikia vizuri? Hii ndio mafundisho hii ya uzao wa nyoka. Tuko nasikia vizuri? Na ndio maana Branham alisema kwamba Kaini alikuwa mtoto wa nani? Wa Adamu. Unasikia vizuri? Je, alikuwa mteule? Hii ni ufunuo, haiko miza. Wana wa Mungu waliwaoa binti warembo wa wanadamu. Mashahidi wa Yehova wanasema kwamba eti hawa wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Hapana, sio wa malaika. Walikuwa ni watu ambao walitoka mulinye ya nani? Ya Seti. Baada ya Seti kukatokea nani? Nuhu. Tunasikia vizuri? Na Branham akasema ilikuwaje sasa uzao wa nyoka uliingia musafina, na wakati ule wote uzao ambao ulikuwa mule wa watu 8 ulikuwa uzao halisi wa Mungu, ulipenyeza namna gani? Branham akasema kwamba muwale watoto wa Nuhu huko mke mmoja alikuwa mke wa nani? Wa Shamu. Alikuwa amebeba mbegu, alibeba mimba ambayo ilikuwa na uzao wa nyoka. Asema nabii, anaisema muzao wa nyoka. Tunasikia vizuri? Branham. Wana wa Mungu waliwaoa binti warembo wa wanadamu, wala Mungu kamwe hakuwasamehe jambo hilo. Kamwe. Kamwe. Agano la Kale hii. Mwanzo 6. Mungu hakuwasamea kamwe. Twende. Ni kama tu vile vile mafundisho ya Balaamu. Leo hata mmesaje Mungu mafundisho ya Balaamu tuliona tena siku iliyopita. Oh, hapana, nabii hakusema kwamba eti ndio wahubiri wengi wanasema eti nabii hakusema kwamba usioe mtu wa kimadhehebu au wa Kipentekoste ama wa Reveil. Alisema usioe incredule, ina maana yule ambaye hana Roho Mtakatifu. Ndio nabii alisema kwamba usimuoe. Eske ndio nabii alisema? Pwe ya kwanza ni kutokuoa kwanza nani? Mtu ambaye iko nje ya message. Ndio pointi ya kwanza. Tunasikia vizuri? Wale wote unaowajua bafrere bana basere benye walienda nje bakaolewa na wapagani, usahau kwenda mbinguni, usahau. Maneno makali lakini ni kweli. Yaani batu tuko tunaanza tunaagana hapa hapa hivi. Tunasikia vizuri? Tuko tunaagana hapa hapa kabla ya unyakuo hujatukia. Tuko tunaagana hapa kwamba mie na wewe hatutaishi na wewe milele. Unaenda kumoto, mie naenda mbinguni. Muswala tu ya kufanya nini? Kwenda kuoa na kuolewa na mpagani ambaye hakuamini ujumbe huu wa wakati, ambaye haiko Israeli wa kiroho. Unasikia vizuri? Unaanza lala. Ni kama tu vile vile mafundisho ya Balaamu kwamba yeye alisababisha hao wanawake warembo wenye akili na wa kisayansi wa Moabu wakiwa na macho yao matamanifu, rangi zake na poda. Unasikia hivyo eh? Si ndio banavifanyaga kule wa mabinti wa kipagani. Wako wanajipodoa. Ma makeup haikujaa huku mare gisi tunaendaga Walmart. Ni jalala za kila aina, kila aina. Na ndio maana ukiangalia leo wale mabinti ambao ulikuwa na wazarau zamani, ambao usingewaona, ambao walikuwa na masura mbaya, leo hii ukiwaangalia tena baisha boreka, baisha kuwa warembo. Haiko kweli hii? Banakuwa wanatamanika tena. Kwa sababu gani? Shetani anawatengeneza. Branham akusema hapa eti maumbile ambayo mwanamke alio nayo, nani mwenye alimpatia? Si shetani? Nabii akusema hivyo.
Nabii ndo alisema maumbile ya mwanamke mwenye alimpatia hayo ni nani? Mwenye alimforme ni shetani. Sema nabii. Nabii anasema walikuwa na macho matamanifu, rangi zao wanajipakala nini? Na hata leo kuko wadada ambao wanajipakala mapoda. Ni Yezebeli. Makeup haiko neno. Dada kutengeneza sura yake na makeup haiko neno. Eti frere hapana. Sasa mimi niko nasamuka hivi tu cha kwa mkiangazi hivi angalau weke weke huko na subiri. Sikia. Wakiwa na macho yao matamanifu, rangi zake na poda, manukato yake mazuri, kuwavutia wana wa Mungu. Unasikia lengo ya shetani anavyochezesha hao wanawake? Ni kwa sababu ya kuangusha nani? Bafrere, batoto ya Mungu. Ndio maana ukiangalia, ukienda hii kona unakuta watu wako uchi, ukienda ingine ngambo ni hatari. Pale tulikuwa nani wakati tulikuwa kulandri pale ile juzi, eh? Tulikuwa na wadogo hapa. Shetani na acha. Hadi niwaambia mfunge macho muangalie kumeza. Ni hatari. Si ndio hivyo dogo eh? Si ndio hivyo eh? Nakumbuka kule kulandri eh? Sheria nakwambia ilikuwa ni hatari, hatari. So au nani ni wanunuliaga online huu maboxer wapo. Eh? Ndio mwa dada alikuwa anavaa vile. Je. Niwaambia mfunge macho. Na uone vile shetani kisha alikuwa anafanya. Hata yeye anakuja kujizungusha kwa hisia tuko eh. Mimi naanza jibaze kwangu kwenye simu hivi, anajizungusha zungusha. Kuliko aenda aweke nguo zake tu mashine, alikuwa anataka akaushe, anaenda mara anafungua kile kimfuniko, anafunga, anakuya, anazunguka pale na Kiingereza yao ya bongo bongo, anakuya tena anaingia. Nikamwambia dogo tumpatie mgongo tuanze angalia huko nje. Na hadi nikaanza kuambia hivi kile ni nini? Kitrashe kile. Kile ni nyumba. Nabii anasema hii yote ni kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutaka kuangusha wanani? Watoto wa Mungu. Manukato yake mazuri kuwavutia wana wa Mungu zidi ya wanawake wao wenyewe waliofanya kazi na waliokuwa na sugu mikononi mwao wasiojipodoa. Unasikia huko? Ndio shetani kisha anavyofanya. Anakuja kuleta uongo, kukutamanisha ili upende wanawake wa nje, udharau nani? Mke wako ambaye uko naye. Kwa sababu wako na manini? Wako na magaga, wako na bibuba. Ndio hivi yenye nabii anasema hapa, mikono ambayo iko sugu inakauka kwa sababu ile yao ile inaregea na manini? Na maveslini na mafuta ile ya kulainisha ngozi. Sasa shetani anawatengeneza vile ili wewe mwanaume wewe uwatamani, ili ukatae nani? Mke wako. Wewe utafikiri kwamba eti unampenda ule binti, unampenda ule mwanamke, eti kwamba utaenjoy naye. Kumbe ni shetani ambaye unafikiri shetani atatoka wapi? Si mwakili yako. Kile ambacho ukikiona ambacho kiko kinyume na neno kile kikiambatana wewe, na ndio maana unakuta mtu anaenda anguka. Si kilindi uta kilindi. Wewe kama uko na roho wa Mungu, yule mwanamke akija atakuangusha? Hapana. Tunasikia vizuri? Ndo system, ndo tactic, ndo ujanja ambao shetani anaufanya leo. Unaona eh? Hivi kama mimi na wewe tuishaishi yote miaka. Ndio sasa shetani aingie, anaanza sema ye, ule mwanamke ye, si tuishazala, si kila kitu kinaisha. Ngoja nitafute mwingine kule. Na huko Marekani, si mimi nitakuwa naenda kazini, yeye anabakia kule. Mimi nazunguka na yangu gari na hata yamwambia shehe, mimi naenda kukazi, kumbe siende kukazi, naenda kufanya mambo yangu mengine. Hiyo yote hizo ni njama za nani? Wewe utafikiri uko unamkomesha mke wako, kumbe wewe mwenyewe unajitumbukiza wapi? Mshi wewe peke.
Tunasikia vizuri? Wewe mwenyewe unajipeleka wapi? Mshimo kama ile yenye Ibrahimu aliiona kundoto. Akaona tanuru, kumbe ilikuwa kuzimu. Wewe mwenyewe unafikiri unakomesha mke wako, kumbe wewe mwenyewe unajichimbia njia, unajitengenezea njia ya kwenda wapi? Kuzimu. Unasikia Branham? Waliokuwa na sugu mikononi mwao, wasiojipodoa, wakawavutia, na hebu tuoane, kwa maana sisi ni wa jamaa moja. Unasikia huko? Haiko kweli? Hawakuwa jamaa moja. Lutu na Ibrahim hawakuwa jamaa moja. Lakini Mungu yeye kupitia uzao wa Ibrahimu akasema kupitia wewe ndio kutakuwa taifa ambalo mimi nitakaochagua. Kwa hiyo wale wengine ambao hawakuchaguliwa na Mungu, Mungu alikuwa hawafahamu, wakaonekana wapagani. Wa Moabu wakaonekana wa nani? Wapagani. Mungu ndo alitaka vile, ni utashi wa Mungu. Tunasikia vizuri? Hebu tuoane kwa maana sisi ni wa jamaa moja. Nye Branham mnakuaga mnahubiri nani? Si ni Yesu Kristo? Na sio Methodiste tunahubiri nani? Si Yesu Kristo? Si Yesu Kristo ndiye Mungu? Sasa hatuna imani moja. Hata Moabu na wenyewe walikuwa wanatoa sadaka ya zabibu, walikuwa wanatoa na wenyewe walitoa zabibu 7 za kondoo. Tunasikia vizuri? Sawa sawa na Israeli waliabudu Mungu yule yule. Ndio nabii anasema Mungu yule yule, lakini kuko umoja ambaye hakukuwa ameteuliwa. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Mungu ambaye tuko naye sisi sio waamini wa ujumbe na wale wa madhehebu ni mmoja, lakini ule wao hana ufunuo. Tunasikia vizuri? Ule wao ule anawapa nini? Kiblanketi, lakini wetu amejifunua kwetu yule yule Mungu. Na ndio maana Biblia akasema yale yale maji ambayo yaliokoa Nuhu, na ndiyo yale yale maji yaliangamiza nini? Watu. Sio kweli? Na ndio hivyo. Neno hili ambalo tunaolitoa hili ndio ambalo linaokoa wengine na kuua wengine. Tunasikia vizuri? Hili neno ambalo tunaolisikia ndio ambalo linakuaga linaokoa na kufanya nini? Na kuangamiza wale watu wengine. Nabii anasema hebu tuoane kwa maana sisi ni wa jamaa moja. Huo ulikuwa ni uongo. Sisi na madhehebu hatuko kimoja. Tunasikia vizuri? Sisi na Waislamu hatuko kimoja. Kwanza Branham alisema Uislamu unampinga Kristo. Kristo ni nini? Si sio neno la wakati. Tunasikia vizuri? Uislamu unapinga nini? Neno. Hawaamini Mungu wa kweli. Nabii anasema huo ulikuwa ni uongo. Ulikuwa ni uongo. Na kazi nzuri ya Ibilisi kuwafanya wana wa Mungu kuoa binti za wanadamu. Ndio kazi ya nani? Ya shetani. Na hivi gisi wamezagaa kwenye ma TikTok, kwenye ma YouTube kule, kwa Facebook. Bana, ni vyombo ambavyo shetani anaviweka mitandaoni ili vinase wanani ba frere. Na ndio maana nimelaani mandoa ya ku Facebook, haiko ndoa ya kweli. Ni mapepo ya kuzimu. Tunasikia? Nabii anasema ulikuwa ni uongo wa Ibilisi kwa Balaamu, yule nabii wa uongo, kujaribu kutabiri dhidi ya Musa aliyejaribu kushikilia jamii hiyo pamoja, kusema vema, sisi tunaamini Mungu yule yule, tunatoa zabihu ile ile, tuna zabihu zile zile, tunafanya kila kitu namna ile ile. Nabii anasema watafanana sana, hata ingewapoteza walio wateule kama yamkini. Mnaona? Tokeni kwake enyi watu, hamna uhusiano wowote naye. Unasikia? Unasikia nabii? Hatuna uhusiano na madhehebu. Tunasikia vizuri? Nauliza swali.
Kwa mfano, mtu alikuwa bado hajaamini ujumbe, sawa eh? Na anakuja kuamini kule, aliacha anaweka naziri, anabatizwa, anasema mimi nilikuwa naacha binti kule ambayo tulikuwa tumeshaoana naye, tulikuwa tushaweka naziri, eh? Tunasikia vizuri eh? Frere anabatizwa, anakuwa frere. Je, yule binti ataunganishwa? Ataunganishwa na ule frere? Unasikia swali eh? Atafanyaje? Eh? Eh? Atakaa hivyo hivyo. Eh.
Atakaa hivyo hivyo au
Eh. Hauko unaelewa hata mafundisho kabisa.
yeye ulipenda kukaa hivyo.
Eh? Hata oa.
Yeye mule mujumbe tena.
Kula hapana mule muujumbe. Yaani hapa nauliza mswali ya kumaanisha kwamba hivi, je, yule binti ambaye aliweka naye naziri, huku sasa kuja kutambulisha kwamba alikuwa mpagani, alikuwa na naziri na ukawa waisha idiana kwamba wataoana. Sasa yeye frere ameamini. Sasa anaacha yule kumadhehebu ama kwenye ulimwengu, yeye anaamini. Ndio nauliza sasa, je, akishatoa hiyo taarifa kwa mchungaji, yeye frere na ule binti mwenye alibakia kule wanaweza wakuunganishwa?
Hapana.
Kwa nini?
Sio ule mpagani.
Unasikia huko eh? Umejibu vizuri na ndo neno sawa. Masuala ya ndoa sawa. Mchungaji hapaswi kuunganisha hiyo ndoa, kwa sababu akiunganisha anaunganisha nani? Mwamini na mpagani. Tunasikia vizuri? Hata kama waliweka naziri kule, yule dada anatakiwa na yeye aamini. Tunasikia vizuri? Ama au contraire, waje hawajaamini ujumbe, waje wamuone mchungaji wa message, anaweza akawabariki. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Mimi kama mimi niko hapa hivi, kukija wapagani kule wanasema tunajua wewe kumhubiri na tunakosa mtu wa kutubarikia ndoa, tumeoana, nyie nitaibariki. C'est la parole. Tuko nasikia? Kwa sababu kuko ambao wenye walikuja kumuona nabii somo kuchagua bibi harusi. Branham alisema wale walikuwa wana ujumbe. Walikuja wanashikana na wako na Chevrolet yake, gari yao kuukuu yenye inabomoka. Nabii akadeclare maisha yao ilikuwa ya chini sana. Hawakukuwa wana ujumbe. Sawa? Hawakukuwa wana ujumbe, lakini Branham hakuwabariki. Kwa hiyo bakija kule wa Methodiste, Wabatiste, wakinikuta hapa wakasema unajua huko mtumishi wa Mungu tubariki, nitawabariki, c'est la parole. Ni neno la Mungu. Lakini mmoja wao akiamini, tunasikia vizuri, akiamini ujumbe, kumbarikia hadi yule mwingine afanye nini? Kwa sababu nikiwabariki hata kama wanaweka ile naziri iko anokenka. Muamini hawezi unganishwa na nani? Na mpagani, hadi yule aamini. Yaani atafanya effort kuomba Mungu ili kwamba yule mwanamke wake au yule mume wake aamini. Ndio anafanya nini? Anaunganishwa. Lakini mimi nikijipermettre, nikijiruhusu kwenda kumwekea mikono na mke wake hajaamini, iko kinyume ya neno. Tunasikia vizuri?
Mnasema eti kuwa huyu ni nani? Wewe tulia wewe. Tarehe 27 mwezi wa 12 64, 173 hadi 177. 173 nabii anasema hivi: angalia, hapo ndipo basi, haleluya, wakati Musa alipojitokeza na kusema, ni nani aliye upande wangu na wa Mungu? Amina. Hapo ndipo yule Mlawi alipouchomoa upanga wake na kupitia kambini na kuangamiza kabisa kila kitu kilichokuwa na uhusiano na jambo hilo. Unasikia huko? Hapa nabii hapa juu ndo anaongelea makaramu za madhehebu. Mtu wa ujumbe anaenda kufanya nini? Kujiunga na madhehebu. Ni kinyume ya neno. Anaenda huwa madhehebu. Ni kinyume ya neno. Hata kama wanahubiri Yesu Kristo. Wako kinyume kwa sababu sisi tuko siku nyingine. Unasikia huko? Wakati walipoingiza hii tatizo hii mkambi kule ya Waisraeli kule walipokuwa jangwani, Walawi waliingia kwenda kuwaua wale bote wenye walikuwa wanachezea nini? Walienda kuchanganyisha damu na wapagani wa Moabu. Kuwaua. Hakuna tena Musa unakuja kuua watoto wangu juu ya nini? Bote kupiga mipanga. Na mpanga wa leo ni nini? Si ni neno. Hapo ndipo yule Mlawi alipouchomoa upanga wake na kupitia kambini na kuangamiza kabisa kila kitu kilichokuwa na uhusiano na jambo hilo. Amina. Kila kitu. Kila mwanamume aliyekuwa na mwanamke wa Kimoabu waliuawa papo hapo wote wawili pamoja. Unasikia nabii? Eske hapa Balawi baliwaambia muje msinagogi mtengeneze? Ulisikia balisema hapa? Alafu wewe una frère Aisha enda huwa mpagani, wewe unamleta mkanisa aje atengeneze. Pourquoi? Kwa neno gani? Kwa citation gani ya nabii nilikwambia mtu akioa mpagani aje mu mkanisa aje atengeneze? Muneno gani? Bazinzi bapagani abajui neno na wataenda kuzimu kwa sababu wanavunja hili neno. Tunasikia nabii? Nabii alisema waliua kila kitu. Kila mwanamume aliyekuwa na mwanamke wa Kimoabu. Mukila kabila ya wana wa Israeli ambaye alijichanganya tu kuchukua Moabu mpagani wa mataifa, balienda muua. Kila mwanamume aliyekuwa na mwanamke wa Kimoabu waliuawa papo hapo wote wawili pamoja. Unasikia huko eh? Kuanzia ule mwanaume na mwanamke wote wanaenda na maji. Sasa sikia sasa. Sasa saa imewadia. Saa gani imefikia? Yale yale yaliyofanyika kwa wakati wa zamani wa Musa na kwa leo vinafanyika. Sikia. Sasa saa imewadia. Mtu huyo yuko wapi? Nabii anauliza, wako wapi wana wa Haruni, baadhi ya ukuhani ambao wako tayari kulichomoa neno la Mungu, upanga huu wenye makali kuwili? Kasema, ni nani anayesimama upande wangu na upande wa Mungu? Leo tutapata wahubiri wa kuhubiria watu neno la kweli wapi?
Utasikia tu kwamba ni neema tu, tuko wakati wa neema, hatuko wakati wa neema si. Tunasikia vizuri? Grade nitakuchapa. Kama upende kutulia nitakuchapa, utaenda lala sasa hivi. Yuko unasikia hivyo? Nabii anauliza bako wapi bakuhani, bahubiri wa leo wenye wataambia watu ukweli wa neno la Mungu? Wako wapi wenye watashika upanga neno waambie watu ukweli? Mchungaji, unaongoza kanisa yako namna gani? Kanisa yote ishakuwa na viozo. Utasikia Branham kisha anavyosema. Ama watu wakuoa wapagani na kuwaweka mkanisa. Utasikia nabii anavyosema. Siku hizi nilikwambiaga nitakusomea nabii kisha anasema nini? Wale wa ndege wachafu eh? Si nisemaga hapa juzi juzi hapa. Utasikia Branham anavyosema kama ni wana. Kasema, ni nani anayesimama upande wangu na upande wa Mungu? Yuko wapi? Waweza kualika, bali hakuna mtu anayejibu. Unaona kile ninachomaanisha? Hatujielewi. Tuna nini tu? Kuna kasoro fulani. Unasikia huko? Mchungaji ambaye anayeruhusu wandugu kuoa wapagani, wadada kuolewa na wapagani, alafu anawaleta mkanisa eti watengeneze, ana kasoro. Ni wakufukuza, ni wandege wachafu wote kuwafukuza kule. Nabii anasema kuna kasoro fulani. Angalia, au wapo. Hapo ndipo Musa aliposimama na kusema mambo haya. Angalia dhambi yao waliotenda kule walipojiundia madhehebu pamoja na Wamoabu na kuwafanya mwili mmoja. Sikia nabii, hawakusamehewa hiyo dhambi kamwe. Nitashikilia hilo kwa muda kidogo tu. Nabii anasema sitatoka hapa, nitaendelea kusindilia, kupigilia msumari hapa hapa, sitatoka. Hawakusamehewa hiyo dhambi. Nabii anasema katika mabano, tumechelewa, bali hebu kidogo tu. Hawakusamehewa dhambi hiyo kamwe. Hakuna hata mmoja wao aliyefaulu kuingia katika nchi ya ahadi. Unasikia? Na nchi ya ahadi ni nini? Haiko Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, bote wenye walioa wapagani, bote wenye waliolewa na wapagani hawana Roho Mtakatifu. Kwa sababu leo nchi ya ahadi yetu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Si ni kweli? Ukisoma adoption, nabii anasema ni Roho Mtakatifu, possession. Hakuna hata mmoja wao aliyefaulu kuingia katika nchi ya ahadi. Yesu alisema. Unasikia Mwagano Jipya nayo eh? Yohana sura ya 6. Hapa tumetoka kusikia Torati, Kumbukumbu la Torati, Hesabu na Mwanzo 15, hata kama sijaisoma, na Mwanzo 6 kuanzia 1 na kuendelea. Na nabii anaingia tena wapi? Mwagano Jipya. Tuko tunasikia vizuri. Vinaendaga vitatu vitatu. Si kutoka kwa kwanza huko, kwa pili huko. Bado kwa tatu hatuyasikii. Yohana sura ya 6 ambayo Yesu alisema na yeye. Walikufa jangwani wote na wakapotea milele. Nabii anasema Yesu alisema katika samani Yohana Mtakatifu 6. Yesu alisema katika Yohana Mtakatifu sura ya 6, wakati waliposema baba zetu walikula mana jangwani, walikuwa ni wa Pentekoste. Unasikia ndugu, walikula mana, walikula kitu halisi. Yesu alisema nao kila mmoja amekufa, wameangamia, wamepotea milele. Nasikia nabii, ile kufa ile ni kupotea milele. Si kutoka kwa pili eh? Si Agano Jipya hii, bado kutoka kwa tatu.
Kutoka kwa tatu ni nani? Si ni Yesu Kristo tena ndani ya Branham anakuja kufunua siri. Sikia nabii. Wamepotea milele. Hawakusamehewa dhambi yao kamwe. Walifanya nini? Walivunja agano lao na Mungu. Hatukuisoma agano hapo. Nabii anasema nini? Walivunja agano. Walivunja agano na Mungu na kujiunga pamoja na Balaamu, yule nabii wa kukodiwa ambaye asingekubali onyo la Mungu, asingechukua neno la Mungu, asingechukua kitu chochote cha Mungu, lakini alikuwa ameyakinia kuwaunganisha wote kuwa mmoja. Unaweza kuona ujinga huo? Ningeweza kukaa kwenye jambo hilo kwa muda mrefu, lakini nafikiri mmelipata. Na Biblia inasema hapa tungesindilia kuingia zaidi na zaidi, lakini mmeshaelewa kile ambacho mimi namaanisha. Mnalipata? Mnaona? Unaona? Angalia. Kamwe hawakusamehewa dhambi yao. Hakuna hata mmoja wao aliyeishi chini ya baraka hizo na akala mana hiyo na kila kitu. Tunasikia? Nabii anatulia. 176. Nabii anasema wakati ule ujumbe halisi na wa kweli ulipofikia kwenye maamuzi ya mwisho, wao waliundia madhehebu. Tutawachukua wa Moabu na sisi pamoja. Wao ni madhehebu makubwa, taifa kubwa. Sisi hata sisi taifa. Tutafunga ndoa sisi kwa sisi na tutakuwa sawa basi. Tutakuwa pamoja nao. Unasikia hizo lugha za watu eh? Hakuna shida friend. Na wale wote wenye walifanya acrobation za tanguliza wote ni wanatengwa milele. Ndio wengine wajanja wanafanya leo, wanafanyaje? Wanasukuma dada wa kipagani, frere aishaenda tongoza mpagani, dada mpagani kule, anafanya nini? Kwa sababu anajua kwamba hautaunganishwa harusi, anafanya nini? Anamtuma yule dada wapi? Mkanisa ya ujumbe, ili aende aamini, sawa? Akiamini anabatizwa, na baadaye ndo aje aone mchungaji eti kwamba mchungaji, kuna frere hivi na vile, kuna dada hivi anataka nioe, dada nataka nimuoe. Kumbe ni makompromis yenye walifanya kule. Hiyo yote ni dhambi isiyosamehewa. Tunasikia vizuri? Wewe utafikiri kwamba mchungaji ajue, lakini Mungu yuko naona. Ni dhambi isiyosamehewa. Hata muzae watoto, Mungu ajali wote bado. Je, wa Moabu yule Walawi aliyepoenda kuua aliua tu mwanaume? Eh? Aliua mwanaume tu. Kwa sababu na wengine wanaweza jigamba eti frere wenu ndo alianguka, mie kupitia tu frere wenu naamini ujumbe nitakuwa ngu Mkristo. Sefo na wewe mwenye uliolewa mwenyewe wote mnakufa. Unasikia ufunuo? Nabii anasema hivi, wala kamwe haikusamehewa, kamwe kamwe hawakusamehewa. Yesu alisema wao, kila mmoja wao amekufa. Hebu tafsiri neno hilo katika Kiebrania ama Kiyunani mojawapo ama hata katika Kiingereza, linamaanisha utengano wa milele. Wamepotea milele. Hiyo ni kweli.
Nabii hapa anasema, hebu kwa haraka haraka, ngoja tutaendelea tu na somo hii, kuna shida kwa mwetu. Kuna sehemu nyingine hapa yenye nitasoma, lakini sitaisoma leo, nitaisoma siku nyingine. Ngoja nisome kwanza hapa kwenye Biblia. Acha kulala, acha kulala, kaa vizuri doko. Sikia nabii hapa Biblia. Kwenye kitabu cha Mwanzo 15. Mwanzo 15 tunasoma hapa ambako tuliandika, usikie Biblia inavyosema. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako. Acha kulala. Kwa njia. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Nasikia huko, wakati neno la Mungu lilipomjia, Mungu alipomtembelea Ibrahimu, wakawa wanaongea kwenye njozi, akamwambia usiogope Ibrahimu, mimi niko pamoja nao, mimi ni kinga yako. Ibrahimu akamwambia, hapa alikuwa bado anaitwa Abrahamu, akamwambia hivi, hata kama kweli wewe ni kinga, nashukuru wewe uko kinga yangu, lakini tunaona mimi naenda zeeka na sina mtoto, nani atakuwa mrisi? Hapa tu ambaye ni mrisi ni huyu mtumishi wangu mkubwa ambaye niko naye hapa, Eliezeri, na huyo ni Mdameski. Unasikia vizuri? Eliezeri ndiye aliyekuwa mtumishi mkuu wa Ibrahimu kuliko watumishi wote ambao Ibrahimu alikuwa nao, na ndiye ambaye alitumwa na Ibrahimu amtafutie Isaka nani? Mwanamke. Unasikia vizuri? Eliezeri. Na ndio maana leo ile ilikuwa ni mfano antitipe. Sasa kwa mfano halisi Branham ambaye ndiye Eliezeri wa leo, ambaye anamtafutia Kristo bibi harusi, yeye ndiye mtumishi mkuu kuliko watumishi wote ambao Mungu aliwahi kuwa nao. Tunasikia vizuri? Wa mwisho anakuwa wa kwanza. Tunasikia? Kwa sababu Alfa alikuwa ni Paulo na Omega ni Branham. Alfa wakati wa Efeso, Omega Laodikia. Kwa hiyo Eliezeri ndiye aliyekuwa mtumishi mkuu wa nani? Ukisoma Biblia iko hivyo, inaandikwa vile. Yeye ndiye alikuwa mtumishi mkuu wa Ibrahimu. Na Ibrahimu kwa leo alikuwa ni mfano wa Mungu. Tunasikia vizuri? Na Eliezeri mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na Kristo ndiye bwana harusi ambaye ndiye mwana wa Mungu. Anatafutiwa nani? Mke bibi harusi ambaye ni Rebeka. Kwa sababu ile agano ya kale ilikuwa ni mifano, leo ndio inakuwa ni uhalisia. Bibi harusi ndiye Rebeka wa leo. Na Biblia inasema Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyo hatakurisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurisi. Sikia, akamleta nje. Tunasikia, akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Alishindwa kuhesabu nyota, ziko nyingi. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Unasikia huko eh? Akahesabia haki Ibrahimu kwa kuamini nani? Bwana. Si ni kweli? Kuhesabiwa haki sinakuja kwa imani. Imani huja kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Unaanza hesabiwa haki pale unaposikia neno la Mungu na kuanza kufanya hatua ya kufanya nini? Ya kuingia katika neno. Na ndio maana hizi zote hatua tatu ambazo tunakuwaka tunafunzwa nazo na neno, zilianza tangu Agano la Kale. Ilikuwa ni mifano. Biblia anasema, Biblia samahani, tuko kwenye Mwanzo 15. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirisi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairisi? Akamwambia, Mungu sasa ndo akamwambia sasa, nitajuaje kama mie ndo nitatawala, nitakuwa mrisi wa hii Uru na Ukaldayo? Mungu ndo akamwambia Ibrahimu sasa, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3. Sawa? Unipatie ndama wa miaka 3, yaani mwanakondoo ambaye ni wa kitoto, ndama wa miaka 3. Yote iko na maana hii. Troaza. Branham. Na Biblia anasema, Biblia samahani, kingani mu Biblia. Unipatie ndama, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, mbuzi wa kike miaka 3, miaka 3. Na kondoo mume wa miaka 3, kondoo mume, kondoo dume, yani kondoo dume eme wa miaka 3, tatu tatu, na ua au njiwa, ua au njiwa, njiwa na nini, na mwananjiwa, mwananjiwa. Tunasikia ndio venye Mungu alimuomba Ibrahimu amtolee. Wai wai, muda wetu unaisha. Sawa. Akampatia wote, akawapasua vipande viwili. Baada ya kupata hivi vyote, ndama wa miaka 3, mbuzi wa kike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, njiwa au ua na mwananjiwa kitoto kichanga cha nini? Cha njiwa. Akapasua vipande viwili. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Unasikia huko eh? Yaani hizi nyama ndo zenye alizipasua mara mbili mara mbili. Lakini hizi ua mbili, ua na mwananjiwa hakuzigawa mara mbili. Ilikuwa na maana yake. Na Biblia inasema hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Unasikia? Sasa wakati alipokuwa anaweka zile ndama, sasa zikatakata, tai zikawa zinakuja kudonoa, zinataka zidonoe nini? Ile nyama, ile sacrifice, ile zabihu ambayo Ibrahimu alikuwa anaandaa nani? Alikuwa anaandalia nani? Mungu. Sasa nabii akafanya nini? Alikuwa ni nabii tu Ibrahimu. Ibrahimu akafanya nini? Akafukuza zile tai. Si tai inakulaga mzoga? Si ni kweli? Sinakulaga nyama.
Tai wakaja prrrr, kudema kwenye hizi zabihu ambayo Ibrahimu alikuwa anamwandalia Mungu, akafukuza zile tai. Unasikia hiyo Biblia huko hapo hivyo, tunaelewa ni nini? Eske tunaelewa hapo? Inabidi kuwe nabii. Oh, Jésus. Na Biblia inasema hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Unasikia Mungu alianza ambia Ibrahimu, uzao wako utaenda. Mungu alikuwa ashampangia kila kaisha jua kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani, wataenda fanya miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Amen. Nasikia? Sikia nabii sasa. Sikia nabii anavyosema hapa. L'alliance confirmée d'Abraham. Agano iliyothibitishwa ya Ibrahimu. Agano ya Ibrahimu iliyothibitishwa ya tarehe 10 mwezi wa pili 61. 61. Nabii anasema hivi sasa, tunaingia kwa nabii Branham atuambie sasa. Aya ya 163 hadi 164 ya Kiingereza hiyo. Kwa Kifaransa mashekina ni 138 hadi 139. Nabii anasema hivi, sikia nabii sasa. Mais du temps d'Abraham, lorsqu'on faisait une alliance l'un avec l'autre, il le faisait d'une manière différente. Nabii anasema wakati wa Ibrahimu, wakati walipokuwa wanatengeneza nini, wanaweka agano, ilikuwa inafanyika kwa namna tofauti. Eh bien, lorsqu'il faisait une alliance l'un avec l'autre, wakati walipokuwa wanafanya agano mmoja kwa mwingine. En Orient, à l'époque, mashariki kule Israeli kipindi kile. Eh bien, observez comment Abraham. Sasa tazameni namna gani Ibrahimu dot. Dieu avait donc confirmé cette alliance avec lui. Kwa hiyo Mungu alithibitisha agano hili pamoja na yeye Ibrahimu. Et observez comment il l'a fait. Na tazama sasa jinsi alivyofanya, au tazameni jinsi Mungu alivyofanya ile agano na nani? Na Ibrahimu. Sikia agano ambayo alifanya sasa. Il a pris une brebis. Ibrahimu akachukua nini? Mwanakondoo. Et le sacrifice na zabihu. Et il a coupé en deux. Unasikia huko eh? Na akagawa ama akakata ile zabihu mara mbili, akaigawanya mara mbili. Et il a étendu là, na akaiweka pale, akaianika pale. Eh bien, remarquez donc. Vema, tazameni sasa. Abraham a chassé les oiseaux de dessus les sacrifices. Ndio kwa tulisoma tai ambao walikuja kudema wapi? Juu ya nini? Ya ile zabihu. Juu ya hizi nini? Hizi zabihu. Hizi zawadi ambao Ibrahimu alikuwa anamtolea Mungu. Na Biblia anasema hapa Ibrahimu alifukuza ndege ambazo zilikuja juu ya hii zabihu, ya hizi Hizi ndama ambayo Ibrahimu alikuwa ameshazichinja, alishaziweka mara mbili, anaziweka pale. Wale wandege walipokuja kutaka kudonoa, Ibrahimu akawafukuza. Unasikia brother, sana narudilia hii andiko. Sikia sasa. Abraham a chassé les oiseaux de dessus les sacrifices. Il a gardé les sacrifices purs. Aliweza kutunza ile zabihu ikiwa safi, isichafuliwe. Tunasikia 164, Nabii anasema, anaendelea. Oh frère, lo ndugu, sikia, chassez les vautours de dessus les sacrifices. Nabii anasema enyi ndugu, fukuzeni mavautours, mavibombobombo au wote wa ndege wachafu ambao wanakuja kuharibisha nini? Zabihu ya Mungu, bafukuzeni wote. Nasikia nabii? Hatuyajua hawa bandege ni banani. Tuambie nabii. Oh frère, chassez les vautours de dessus les sacrifices. C'est ce que j'essaie de faire maintenant. Nabii anasema ndivyo navyojaribu kufanya sasa, kufukuza wanani? Wandege wachafu ambao wanakuja kuharibu nini? Sacrifice. Na sacrifice ni nini? Ni neno la wakati. Bafrere bote na basere bote na bapastere bote wenye wanaanguka na wanamuke na kuishi maisha ambayo iko neno, banapaswa bafukuzwe muneno. Wandege wachafu. Branham anasema na ndivyo navyofanya sasa hivi, kuwafukuza bote. Sikio. C'est ce que j'essaie de faire maintenant. Chasser les vieux vautours mondains de Hollywood, loin de l'église pentecôtiste. Unasikia huko? Fukuzeni, fukuzeni. Hivi vyote vibombobombo vya zamani haiko tena wandege wa kweli. Wafukuze mafrere wote wenye wanaishi katika uzinzi. Wote wanapaswa kufukuzwa mkanisa. Habafai. Wanakuwa Hollywood. Wachungaji wote ambao wanahubiri mtindo wa Hollywood kwa leo, wote ni kufukuza kumibari. Banachafua mibari ya Malakini. Loin de l'église pentecôtiste. Voyez? Oui, oui, mnaona? Ndiyo, ndiyo. Sikia. Sikia nabii hapa. Chassez de loin de nos femmes. Unasikia? Bafukuze hao ndege wachafu ambao wanakuja kuanguka na wake zetu. Bachungaji bote ambao wanaanguka na wadada mkanisa, mubafukuze mkanisa. Habafai kupanda hapa. Branham Uria. Tunasikia vizuri? Nasoma nabii. Alisema mubaweke wazinzi mkanisa, mubafukuze ambao wanakuja kuchezea wanani? Wana wake zetu mukanisa. Bachungaji baleo bamesaja ambao wanaanguka na wadada ni wakufukuza mkanisa. Bazinzi. Nabii anasema chassez-les de loin de nos femmes, de nos frères et autres. Et vous pouvez avoir toutes ces plaisanteries stupides et vaniteuses et des choses que vous aimerez. Laissez-les les avoir. C'est ça le royaume. Nous ne sommes pas de ce monde. Notre royaume n'est pas de ce monde. Nous vivons ici en tant qu'Américains, mais notre âme vient d'en haut. Unasikia huko? Nabii anasema mubafukuze wote kwa sababu hii sehemu ambayo tunayoishi haiko ya kwao. Wao wako na himaya yao, wako na ufalme wao wa dhambi. Waende kule Hollywood waishi maisha ya kizinzi, waishi maisha ya kiulimwengu. Sisi hatuko wa huu ulimwengu, ijapokuwa tunaishi hapa ulimwenguni, ijapokuwa tunaishi kama wa Marekani, lakini nafsi zetu ziko zimewekwa nanga kwa Kristo. Notre royaume n'est pas de ce monde. Nous vivons ici en tant qu'Américains, mais notre âme vient d'en haut. Lakini nafsi zetu zinakuja wapi? Kutoka juu. Il a dit, celui-ci, Celui qui croit en moi a la vie éternelle. Vie éternelle vient du mot Zoé. Et Zoé, c'est la vie même de Dieu. Nous sommes une partie de sa vie. Nasikia nabii? Unaelewa sasa alifukuza wa ndege. Fukuza bote bale bazinzi bote bale bote banokenka bafukuze batoke mukanisa. Banakuja kuchafua kanisa la Mungu. Usibaweke na kuanzia pastor mwenye ana maisha kule Pointe Noire balifukuza pastor. Siku hizi tena balimfukuza, balimsamea kipindi cha nyuma tena akarudilia vile vile. Huyu ameshazoea, ale toka. Bakamfukuza kumibari. Ndege mchafu. Pointe Noire Brazzaville kule. Balimfukuza. Yuko anaikalia mkanisa kuanguka anguka na basere na kuwatumia tumia maaudio ma video ya ujinga na baba na watumia tumia kule. Bazinzi. Yote Branham alisema anaweza kuja kutengeneza tu na akaendelea na kazi ya Mungu. Kwanza mie nikianguka vile siwezi panda hapa tena. Mie nitakuwa kufanya nini? Nitakuwa kufanya nini? Ndio nipande hapa na kitoko na kisuti kyote niko hapa na majasho yote natoka nayo hapa na mwenye nilianguka naye iko kule ku bench. Eski yuko na make sense tambo cha Waingereza. Hiyo inaweka akili kabisa hiyo. Na wewe kabisa utahubiri na oncho hapa kumibari kabisa. Pastor anaenda anguka na mke wa wadi yake mkanisa. Kweli na aseme leo tusimame tusome neno la Mungu kweli. Haiko mizaa. Kwanza ule diakre labda awe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu anaweza pigana mipanga. Unasikia huko? Nakwambia siri, attention na zambi ya uzinzi, ya kwenda kuanguka na mume wa watu, kuanguka na mke wa watu. Branham alidiscernaka, kama sikose nitasoma ile jumbe vizuri. Alidiscernaka mkubwa yake ya nani? Ya Banks Wood. Unasikia? Alimpambanuaka. Ye kumpambanua, kumbe alifanyaga aje? Aliendaga kuanguka na mke wa watu. Anatoa imwa historia hiyo. Alienda anguka na mke wa watu. Sasa ule mwenye mke akajua kwamba mke wake anaanguka na mwanaume fulani na wako mnyumba. Akampelekea nini? Bunduki ule jamaa. Nabii anasema wewe ungekufa, niko naona hivi maono jinsi ulifanya. Au kubifanya, akaanza mdiscerne pale pale. Au kubifanya hivi. Akaanza mwambia ulianguka na mke wa watu. Na mwenye mke alikuwa ashakuwa na bastora anakuja kukuua. Lakini wewe uliponea chupu chupu, ukaruka wapi? Kudirisha. Sio kweli? Cheza wewe. Wandege wachafu. Paragrafu ya 169 hapo. Nabii anasema hivi. Mia hapa na 170 tuwaiwai. Eh bien, lorsqu'Abraham a chassé tous les vautours, il la alliance confirme. 170. Lorsqu'Abraham a chassé tous les vautours du sacrifice jusqu'au coucher du soleil, na wakati Ibrahimu alipofukuza wale wote wa ndege, bimalele, mavoturu, vibombobombo, makunguru, vyote akafukuza. Wa ndege wachafu wanakuja kuharibisha sacrifice, zabihu ambayo Mungu ameituma kwa leo, ujumbe wa wakati. Unakuta mseja mzima anaenda uanguka na mke wa watu, mpagani wewe. Fukuza ule, hapaswi kukaa mkanisa. Eh bien, lorsqu'Abraham a chassé tous les vautours du sacrifice jusqu'au coucher du soleil, C'est ce que nous sommes censés faire. Unasikia Branham akasema ndivyo tunavyopaswa kufanya, ndio tunawajibika leo kuvifanya tena, kufanya kufukuza wakunguru. Hawapaswi kukaa mkanisa, ni bakufukuza. Chasser tout le vautour. Lorsqu'Abraham a chassé tous les vautours du sacrifice jusqu'au coucher du soleil, c'est ce que nous sommes censés faire aujourd'hui. Chasser le vautour jusqu'au matin. C'est tout ce que je peux dire. Oui, oui. Maintenant, observez ce qui s'est passé. Aussitôt après cela, un profond sommeil est tombé sur ce que je est tombé sur Abraham. Voyez, eh bien, le sommeil veut dire la mort. Unasikia maana ya usingizi mkiroho inamaanisha nini? Kifo. Tunasikia vizuri? Na Bwana abariki hayo machache. Maisha. Tutakuja endelea, iko vya mingi. Mungu akitupa nafasi tutaendelea. Fikiri ni miza kabisa. Wewe. Ni kufukuza ndege zote, bafrere bote wenye baishi neno, bapastere bote ambao baishi neno, kubafukuza bazinzi bote batowe, banaharibisha, banaaibisha neno la Mungu. Stop hapo.